الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، نستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجهم سن بسنتهم إلى يوم ما بعد. الإسلام فيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته. لزاما علينا أيها الإخوة نفهم معنى العبادة كما فهمها السلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم. العبادة عند السلف جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الباطنة والظاهرة. الصلاة والزكاة والصيام والحج وصدق الحديث وأداء الأمانة وبر الوالدين وصلة الأرحام والوفاء بالعهود والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والجهاد للكفار والمنافقين والإحسان إلى الجار والإحسان إلى اليتيم والإحسان إلى المسكين والإحسان إلى المملوك من الآدميين والبهائم والدعاء والذكر وقراءة القرآن وحب الله وحب رسوله والإنابة إلى الله وإخلاص الدين لله سبحانه وتعالى والصبر بحكم الله تعالى والشكر لنعمة الله والرضا بقضاء الله والرجاء لرحمته تعالى والخوف من عذابه. ذلك عبادة. بهذا الفهم الواسع نفهم معنى العبادة في قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إن مفهوم العبادة يشمل كل نشاط حياة الإنسان. قال تعالى: قل إن صلاتي ومحياي ومماتي لله رب العالمين La sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Waislamu, nakuhusieni pia ninahusia nafsi yangu mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtii kwa yale ambayo alituamrisha. Lazima tuyafanye mambo hali ya kuwa tunayaelewa, wala tusibahatishi. Hivyo ni bora kwetu Waislamu kuelewa ibada maana yake nini, mafhumu ya ibada, aidha taarifa ya ibada walipoifahamu masahaba wa Mtume na wale ambao waliokuja baada yao, tofauti sana tulipoifahamu sisi ambao tulikuja baada yao. Masahaba wa Mtume na waja wema waliotangulia ibada walielewa kwamba ni neno ambalo linakusanya kila jambo ambalo analipenda Mungu na kuliridhia ni ibada. Ibada ni neno ambalo linakusanya kila alipendalo Mwenyezi Mungu na kuliridhia, ikiwa ni matendo au ni maneno, hiyo ndiyo ibada. Na hivyo ndivyo walivyofahamu waja wa Mwenyezi Mungu waliotangulia kabla yetu. Kwa hiyo kwao swala ilikuwa ni ibada, kutoa zaka, kufunga, kuhiji Maka, kuzungumza ukweli unapozungumza, kutekeleza amana, kuwatendea wema wazazi wawili, kuunga kidugu na ndugu zako, kutekeleza ahadi ambazo ulizozitoa, kuamrisha mema, kukataza maovu, kupigana na kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwatendea wema majirani, kuwatendea wema mayatima, kuwatendea wema maskini, kuwatendea wema wale ambao tunawahukumu au vile ambavyo tunavyovilea miongoni mwa binadamu na minyama. Kuomba kitabu ya Mwenyezi Mungu, kuisoma Qur'ani, kumpenda Mwenyezi Mungu, kumpenda Mtume, kumtegemea Mwenyezi Mungu pekee, kufanya matendo yako unayafanya kwa ajili ya Mungu, kusubiri kwa maamuzi aliyoamua Mwenyezi Mungu, na kushukuru kwa neema alizozigawa Mwenyezi Mungu, na kuridhia kunako ugawaji wake Mwenyezi Mungu, na kutaraji huruma na rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kuogopa kwamba Mwenyezi Mungu anayo adhabu yake na kuogopa adhabu hiyo. Yote hayo ni ibada. Fahamu ambayo ilikuwa pana ya neno ibada, ndipo walipofahamu masahaba wa Mtume na wale ambao walikuja kabla yao. Na hii ndiyo inapatikana, ndiyo maana ya aya hii ya Mwenyezi Mungu isemayo, nimewaumba majini na watu ni kwa kuniabudu. Maana pana ndio walioelewa masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ibada ni neno ambalo lilikuwa pana, tofauti na vile ambavyo likielewa leo na kulifanya kuwa ni finyu kwenye mambo fulani. Mwenyezi Mungu anasema, na hivyo ndivyo walivyoelewa masahaba kwamba ibada ni nini. Mungu anasema inna salati, swali kwangu na kuchinja kwangu na mambo yangu yote ambayo ninaifanya katika uhai huu wa duniani, yote ni vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo ibada. Mambo yako yote ambayo unayafanya katika dunia hii, sawa ikiwa ni matendo au ni maneno, hiyo ndiyo ibada. Lazima unapoyatenda hayo uelewe kwamba unapotenda ibada, lakini usichukue ibada kwamba ni kitu ambacho kinatendeka katika sehemu fulani, katika muda fulani. Muda huyo ukiisha na eneo hilo likitoweka, maana yake na ibada imefutika. Fahamu ya kinyume hiyo kwa Mwenyezi Mungu, na sivyo walivyofahamu sahaba wa Mtume na wale ambao walikuja kabla yao. Inna al-ibada sahiha allati rabba Rasulullah ashabahu alayha, rabbahum alayha bisiratihi al-azima yarwiha baina dhahranihim fayata'assawna biha kama qala ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Rabbahum alayha bitawjihatihi al-mubashira كقوله صلى الله عليه وسلم إن بكل تسبيحة صدقة وكل تكبيرة صدقة Wa kullu tahmidatin sadaqa wa kullu tahlilatin sadaqa wa amrun bil ma'ruf sadaqa wa nahyun 'anil munkari sadaqa wa fi bid'a ahadikum sadaqa. Qalu ya rasul Allah, yati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Qala ara'aytum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizr? Fakadhalika idha wada'aha fi halal kana lahu ajr. Ni watu wa Mwenyezi Mungu, mafhumu ya ibada, aidha taarifa ibada, na ibada ambayo ilikuwa sahihi ni ile ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliigia kutoka kwa Mtume katika matendo ambayo walimuona akiyafanya, yale matendo ambayo aliyafanya Mtume katika uhai wake, hiyo ibada, na wao waliigia kama alivyofanya Mtume. Maneno ambayo aliwaelekeza Mtume waliyachukua kama ni ibada, yale ambayo waliyafanya kwa kuelekezwa na Mtume waliyachukua kama ni ibada. Aliwaambia, sema subhanallah, umetoa sadaka. Na kutoa sadaka ni kufanya ibada. Sema Allahu akbar, umetoa sadaka, umefanya ibada. Sema alhamdulillah, umefanya ibada. Sema la ilaha illa Allah, umetoa sadaka na umefanya ibada. Kiamrisha mema, kataza mabaya, umetoa sadaka na umefanya ibada. Ukimuingilia mke wako umefanya ibada. Maswahaba hapo walishtuka. Amalize matamanio yake, apate thawabu au amefanya ibada apate thawabu. Sio akamwambia ndio, unaonaje ikiwa atapata matamanio yake atayapeleka kwa mwanamke mwingine ambaye itakuwa ni haramu, atapata madhambi? Masahaba walisema ndio. Mtume akamwambia basi na hivyo, kwa sababu ameweka katika njia halali, kafanya ibada na anapewa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama Abi Dharr, النبي صلى الله عليه وسلم قال: تبسمك في وجه أخيك صدقة، أمرك بالمعروف ونهيك عن المنكر، وإرشادك لرجل في أرض الضلال لك صدقة، وإماطتك الحجر والشوك والعظم عن الطريق لك صدقة. Abu Dharr anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, unapokutana na ndugu yako ukamuonesha uso wa tabasamu, sio kukunja uso na kughadhibika, kumuonesha ndugu yako uso wa tabasamu, hiyo ni ibada, unakuwa umetoa sadaka. Abu Dharr amepokea hivyo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuamrisha mema na kukataza mabaya, umetoa sadaka na umefanya ibada. Mtu barabarani amepotea njia na kuuliza wapi nielekewa, na kusudia sehemu fulani ni wapi, ukamwelekeza, umefanya ibada na umetoa sadaka. Haya ni maneno ambayo Abu Dharr anayapokea kutoka kwa Mtume. Maganda ya ndizi, uchafu, miba, mifupa barabarani, ukaikusanya na ukaiweka kando mwa barabara, umefanya ibada na umetoa sadaka. Hivyo ndivyo alivyoelewa masahaba wa Mtume neno ibada. Hawakuikusanya ibada kwamba ni msikitini tu, ukitoka msikitini umekuwa huru na utafanya uyatakayo. Hawakuielewa ibada kwamba ni kujizuia mchana 10 alfajiri mpaka 12 ya magharibi pasina kula na kunywa, kwamba ndiyo ibada. Yakimalizika hayo tuingie kwenye mengine. Hawakuielewa ibada hii. Hadithi Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى اللقمة ترفعها إلى في امرأتك. Sahaba huyu anatuambia Sa'd ibn Abi Waqqas, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafahamisha kwamba jambo lolote, posho yoyote ile ambayo utaitoa, pesa yoyote ambayo utaitoa kama posho, mpa mtu ili akapate chakula, na humpi kwa ajili ya kujifaharisha, unampa kwa ajili ya kuwa Mwenyezi Mungu kakuomba ufanye hivyo, hiyo itakuwa ni ibada na unatoa sadaka.
Chakula ambacho ulichokiemea nyumbani mwako, nyumbani kwako, chakula ulichokiemea ili mke wako atumie chakula hicho na watoto watumie chakula hicho, Mungu anasema hiyo ni ibada na unalipwa kwayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayarwi Anas النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه إنسان أو طير أو دابة إلا كان له صدقة. Anas anatuambia amepokea kutoka kwa Mtume. Mtume anasema binadamu yeyote yule ambaye atapanda mmea au akapanda mti, akatoa mazao, akatoa matunda, binadamu wakala matunda hayo, ndege wakala matunda hayo, minyama wakala katika matunda hayo au mazao hayo, itakuwa ni ibada amefanya na analipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Ruya anhu sallallahu alayhi wasallam tajiru saduq tajiru al-amin an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Imepokelewa pia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mfanyabiashara ambaye ni mwaminifu, mfanyabiashara ambaye ni mkweli, huyu anafanya ibada ambayo iliyokuwa kubwa. Ukweli wake na uaminifu wake ni ibada ambayo iliyokuwa kubwa, ambapo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomfufua na watu wa kawaida, atamfufua pamoja na mitume, manabii na mitume mursali, pamoja na watu wa kweli na wale ambao walifia katika uwanja wakipigania neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha kwamba ukweli katika biashara pia vile vile ni ibada. Yaqulu Abu Huraira radhiyallahu anhu: sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul: haqqu al-muslimi 'ala al-muslimi khamsun: raddu as-salam wa 'iyadatu al-marid wa ittiba'u al-janaiz wa ijabatu ad-da'wa wa tashmitu al-'atif. Abu Huraira naye pia anatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie ni tano. Mambo matano haya wewe unayachukulia kama ni maisha ya kawaida, lakini Mtume anakuambia ni haki, maana yake ukiyafanya ni ibada na unapata thawabu. Salamu alaykum wa alaykum salam, kumtolea ndugu yako salamu na yeye kuitika salamu tayari ni ibada. Ndugu yako anaumwa au anauguzwa, kwenda kumzuru huko aliyoko pia ni ibada. Ndugu yako kafishwa, umesikia sehemu ambako kafishwa Muislamu, kwenda kufacha jeneza na kumshinikiza pia ni ibada. Umeletewa kazi kwamba pia bwana, tunakuomba ushirikiane pamoja nasi katika kikao fulani, wewe kuitika huyo wito pia ni ibada. Ndugu yako anapotoa chafya akamtukuza Mwenyezi Mungu na wewe ukamwambia yarhamukallah, Mungu amekurehemu, pia unafanya ibada. Na hayo ni mambo matano Muislamu mwenzako akimfika ni lazima uwe tayari kumjibia. Akitoa salamu uitike, akifishwa kamzike, akiumwa kamuone, akikuita akikupatia wito muitike, na akitoa chafya muombe rehema kwa Mungu. Hayo ni mambo matano na pia ni ibada, ni mambo ya kawaida yanafanyika msikitini sehemu za ibada, yanafanyika mpirani sehemu za michezo, yanafanyika sokoni sehemu za kazi, lakini ni ibada. Hii inamaanisha kwamba ibada haina uwanja maalum. Ibada inapatikana sehemu zozote na wakati wowote. Kullu dhalika ya ibadallah التوجيهات النبوية المستفيضة التي تدل على مفهوم العبادة. والعبادة المسلم يشمل جميع النشاط الإنساني. Yote haya na mengine ni mengi. Haya ni sehemu ya mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonesha kwamba yanafanyika nje ya nyumba za ibada, lakini nayo ni ibada. Lakini la kuelewa ni kwamba neno ibada linakusanya maisha yako yote mazima, ndani ya msikiti, nje ya msikiti, wakati wa ibada, wakati wa sala na wakati usiokuwa sala. Zote hizi ni sehemu za wewe kufanya ibada na ni muda wa wewe kufanya ibada. Kwa matendo yote ambayo unayafanya wakati wote, ikiwa ni Mungu anayapenda na kuyaridhia, hiyo imekuwa ni ibada, na kinyume chake utaelewa Kwamba ikiwa Mungu hayapendi wala hayaridhii, maana yake itakuwa nachuma madhambi. Laka fi kulli waqtin ibada, fi kulli makanin ibada, ibadatun mukhtalifa mutanawwi'a, ba'daha sha'air mafruḍa ذات أوقات محدودة، وبعضها معاملات مفتوحة تشمل كل نشاط الإنسان السياسي، الاقتصادي، الاجتماعي، الأخلاقي، العلمي، الفكري. Ibada imegawanyika. Kuna sehemu ambazo zilifanywa ni za ibada fulani kama misikiti kwa ajili ya sala, lakini la kuelewa ni kwamba maisha yako yote mazima na yote ambayo unayafanya katika nyanja zote, kiuchumi, kitabia, kielimu, kisiasa, yote ambayo unayafanya, jua kwamba uko katika uwanja wa ibada. Hadha huwa alfahmu alladhi fahimahu ashabu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. يقول معاذ بن جبل رضي الله عنه: إني لأحتسب نومتي كما أحتسب قومتي، فكانوا يرون أن النوم عبادة كما يرون أن القيام عبادة. Hivyo ndivyo masahaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam walielewa ibada. Angalia Muadh bin Jabal vile anatuambia, anasema sisi wakati wa Mtume tulikuwa tunaona kwamba kulala usiku ni ibada sawasawa na kuamka kuswali usiku. Walikuwa wanaona kwamba kulala usingizi pia ni ibada kama vile mtu amesimama usiku kufanya ibada, amefanya ibada. Kwa hiyo hawakuwa na neno ibada, hawakulielewa kuwa ni neno finyu ambalo linakusanya sehemu fulani na wakati fulani. Haikuwa hivyo, wala si hivyo walivyofahamu masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadatu indahum mardati Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli waqtin wa hal. Ibada masahaba wa Mtume kuwa ni lile jambo ambalo linalofurahisha Mwenyezi Mungu, jambo ambalo analoridhia Mwenyezi Mungu, kulifanya sehemu yoyote kwa wakati wote, kwa walichukua kama ni ibada. Kwa mtu akilala mapema ili apate muda usiku wa mbali kuamka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi ule usingizi ambao ulala mapema unachukuliwa kama ni ibada na anapewa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni maandalizi ya ibada nyingine. Thumma jaa fi aqabi zaman man asaa fahma al-ibada وجعلها محصورة في الشعائر التعبدية، يرى أن له أن يصلي ولا يحكم بشرع الله، له أن يصوم ويتعامل بالربا، له أن يحج ويختلط بالنساء يمازحهن وربما زنى بهن. هذا هو الفهم الخاطئ مفهوم العبادة عند الخلف. Kisha tukaja sisi baada ya masahaba, tukaja sisi neno ibada tukalielewa kinyume. Ilikuwa ni pana ambayo linakusanya maisha mazima ya mwanadamu popote aliyoko, tukalikusanya na kulifanya neno ambalo linafanyika kwenye nafasi fulani na kwa wakati fulani. Kwa mfano, mtu akiingia msikitini ni wakati wa ibada, kwa hiyo aswali na mtaje Mwenyezi Mungu kwa sababu msikitini ndio sehemu ya ibada. Lakini akitoka nje ya msikiti haimkatazi yeye kufanya mengine pale mbele ya mlango wa msikiti, sababu ametoka kwenye eneo la ibada kama anavyoelewa yeye. Mlangoni pale msikitini, labda anaitika simu au anamjibia mwenzi wake, anaapa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa anaelewa kwamba anaapa uongo. Labda pengine ana biashara pale, anaapa Mwenyezi Mungu uongo na kuonyesha kwamba biashara zake wakati ni feki, ni somo. Kwa nini? Kwa sababu haelewi kama na lile eneo na ule muda ni muda wa ibada. Anajua kwamba mambo ya ibada na mambo ya madhambi yameishia kule ambako nilikotoka msikitini. Hao ni vibaya kwamba nikienda niingie katika makundi ya wanawake nianze kuwatania na hata ikiwezekana kuwazini. Haoni kama ni tatizo, kwa sababu hakuwazinia msikitini ambayo ni eneo la ibada. Kwa Islam na hasa mafhumu la ibada الشعائر التعبدية فقط أمر خطير سبب في أمور عظيمة، أهمها أن الشعائر التعبدية صارت تؤدى بصورة تقليدية عديمة الأثر والفائدة. الصلاة التي أخبر الله عنها حين قال إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر لم تعد ذات أثر في حياة مؤديها، لم تعد الصلاة ذات أثر في حياة مؤديها، حيث لم تعد تنهاه عن الفحشاء والمنكر. حين ترى من المسلمين من يصلي الفروض جماعة في المسجد ثم يخرج وهو على عتبة باب المسجد يحلف بالله كذبا، يغش في بيعه وشرائه، ويحتال في معاملاته، ويأكل الربا، ويقع في محرمات في أعراض الناس، ثم تراه مرتاح البال والضمير. لماذا؟ أن صلواته الركعات التي نقرها نقر الديك في المسجد ترى منها أنها كافية، وهي العبادة وما سواها ليست بعبادة. Kuelewa maana ya ibada vilivyo kama walivyoyaelewa waliokuwa kabla yetu kumeleta matatizo kiasi kwamba hata ibada zingine ambazo tunaelewa kwamba sisi ni ibada zinakuwa zinatekelezwa tu kimazoea. Wamezoea kuswali hivi tuswali hivi, wamezoea kufunga hivi tufunge hivi, lakini mazoea mambo ambayo Mwenyezi Mungu alisema ni lazima tujifunze kupitia swala yanapatikana katika swala zetu kweli? Mungu anasema hakika swala inakataza maovu na mabaya. Ni kweli swala zetu zinatukataza maovu na mabaya? Mtu unatoka msikitini leo umetoka kuswali dakika 5 mbele ya mlango wa msikiti, unamwapa Mwenyezi Mungu uongo, unauza unanunua kwa kutumia neno la Mwenyezi Mungu na jina lake Mwenyezi Mungu uongo. Nje ya mlango wa msikiti unawasengenya watu, unawateta watu, unawazuishia watu, na umetoka katika eneo la ibada. Yote hayo unayaona ni kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi rakaa mbili au tatu umefanya hapa msikitini ukazipiga kama kuku anadokuwa mchele, kisha ukatoka ukadhani hizi zinatosha, zinakutosheleza kuwa ni ibada, na mengine unaweza ukayafanya utakapo wewe. Ndio matatizo, kutokuelewa ibada ni nini kumefanya hata ibada zingine tuzifanye kwa kuingia kwamba zinafanywa hivi tufanye hivi, lakini tunapata nini katika ibada hizo? Kuna athari gani? Kuna faida zipi? Hamna. Tajid min almuslimin man yuna bijanibihi alfardi alshakhsi ويهمل الجوانب الاجتماعية. يكون الإنسان نظيفا في جسمه، لكنه لا يبالي أن يلقي بالقاذورات والقمامات في طريق الناس، ناسيا أن إماطة الأذى عن الطريق شعبة من شعب الإيمان. هذا يا عباد الله أمر طبيعي وقوعه من قوم حصروا مفهوم العبادة في الشعائر التعبدية فقط. Unaweza kumkuta ni msafi kwenye nguo zake na mavazi yake. Ndio Uislamu unataka hivyo, uwe msafi katika mavazi yako kibinafsi, umekaa msafi, lakini Uislamu unakutaka pia uwe msafi kijamii. Lakini ule usafi wako ambao umetekeleza kwa sababu umeamrishwa na Uislamu hivyo, haukukatazi wewe menya maganda na kuyatupa barabarani, sehemu ambapo watu wenzako kijamii watapita. Usafi wako mwilini au kuziwi wewe kukamata maudhi na uchafu nyumbani mwako na kuyatupa barabarani ili kuwaudhi wengine. Eti kama ungelielewa kwamba kuondoa uchafu barabarani ni ibada, ni mojawapo miongoni mwa shughuli za imani, usingeliuleta uchafu barabarani, ni wewe ungeutoa. Lakini kwa sababu haukuelewa hivyo, ibada kwako ni kitu kingine, haya hayamo wala hakuna ambacho unachokifanya. Hii ni kwa sababu ni jambo la kawaida hayo yafanyike, kwa sababu ibada tunaifanya ni kitu kifinyu sana, naanzia hapa na kinaishia hapa. Kumbe ibada haina mipaka.
من دائرة العبادة وضعف الأمر بالمعروف، ضعفت الروابط الاجتماعية كالتعاون على البر والتقوى، التكافل الاجتماعي وصلة الأرحام. Sababu neno ibada, tabia zimeondolewa katika ibada. Kuamrishana mema na kukatazana mabaya kumeondolewa katika ibada, imepelekea kwamba hata kuleana kijamii jambo kama hilo lisahaulike. Kuhimizana kunako mema na uchamungu ni jambo ambalo limepungua. Watu kukuza kidugu ni jambo ambalo limepungua, sababu ya kuondoa neno tabia na neno kuamrisha mema na kukataza mabaya kujiondoa katika mafhumu ya ibada. Tazat alqiyam التي عليها تقوم الأسرة، والشعور بالمسؤولية عند رب الأسرة لم يعد من دائرة العبادة. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Maadili yamemonyoka, watoto hawana tabia, tabia zimeharibika. Baba anaona ni kawaida, mama ndiyo kabisa, hiyo ni uhuru. Baba hakatazi wala mama haamrishi, sababu kuamrisha mema na kukataza mabaya sio ibada. Laiti kama tungelielewa ni ibada na tunaipatia thawabu, na kama hatukuifanya tunaipatia dhambi, tusingelifanya upuuzi huyo ambao umepelekea maadili katika jamii yamemomonyoka, hakuna maadili. Ungejua kama Mtume alisema kullukum ra'in, nyote ni walinzi na kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho alichokilinda, tusingelifanyia upuuzi jambo hili, tungelichukua kama ni ibada na tungelifanyia umuhimu ili tuweze kulitekeleza hata manyumbani kwetu pekee. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. الإسلام كما حل بالمسلمين من تأخر حضاري علمي واقتصادي وسياسي وفكري واجتماعي لم يكن سببه أنهم مسلمون، لم يكن سببه نيات تاريخية، إنما سببه ضعف السلوك، إنما سببه إفراغ الإسلام من محتواه. Uaminifu bali aidha ukatae, Islamu tumechelewa kwenye mambo yote, elimu tuko nyuma, uchumi ndio kabisa, siasa tunashika mkia, kifikra ndio usisemi tumelala kabisa, sababu si ni Waislamu, yani kuwa Muislamu ndio uwe nyuma. Yani kama ni hivyo, nake ndivyo ilivyosema historia kwamba lazima Waislamu watakuwa wako nyuma. Yani kama ni hivyo, sababu kubwa ambayo imepelekea kuwa nyuma Waislamu kwa sababu mmomonyoko wa tabia, kwa sababu ya kuutoa Uislamu katika mambo ambayo yanatakiwa Uislamu utumike, sisi tumeuondoa tukafanya kwamba ni mambo ya watu wengine. Mambo ambayo yalitakiwa Uislamu utumike, sisi tumeuondoa Uislamu huko tukaupeleka pembeni na kuonesha kwamba haya si ya kwetu, haya ni ya watu wengine. Sababu yalitumikwa na watu wengine wametangulia, na sisi tuko nyuma tunashika mkia. Yawma an kanat wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Yawma an kana mafhumu hadhihi al-aya ibada lam yajru ahadun ala ihtilali a'rad al-muslimina wa istiglali khairatiha kama huwa al-an. Sahaba wa Mtume na waliokuwa Waliokuja baadaye walielewa aya hii. Mwenyezi Mungu anasema wa'aidu lahum, watayarisheni maadui zenu, wapo watakuja mpambane nao. Walielewa kwamba aya hii ni ibada, kwa hiyo wanajitayarisha na kujua kwamba haya yatatokea, tutapambana. Basi tungelikuwa tunaielewa aya hii kwamba ni ibada katika maisha yetu ya kila siku, asingelipatikana mtu ambaye angekwenda kunyakua ardhi ya Waislamu Palestina na kuikalia miaka na miaka na kunyonya khairi ambazo zilizokuwa huko, isingeliwezekana. Lakini tuliwaonesha kwamba kujiandaa kwenye mapambano na kuwa na nguvu kama Waislamu, haya sio mambo yetu, sio ibada, tuachane nayo, twende zetu misikitini bwana. Yawma kana talabu al-ilmi ibadatan lam yakun hunaka takhallufun ilmi, bal kanat al-umma al-muslima hiya ummatu al-ilmi allati ta'allamat umam al-kufri fi madarisiha wa jami'atiha. Wakati Waislamu wa zamani walipoelewa kwamba kutafuta elimu ni ibada, kuwa mwanachuoni au mtafuta elimu ni ibada, walipoelewa jambo hilo, uliona mwenyewe Waislamu walikuwa wametangulia katika nyanja za elimu kiasi kwamba makafiri walitoka katika nchi zao kuja kusoma katika vyuo vikuu vya Waislamu, kwa sababu Waislamu walielewa kwamba ni ibada, ni lazima tufanye hivyo, na wakafanya ibada na wengine wakaja. Lakini sisi tulipoitoa elimu kwamba sio ibada, tayari tumefanya mengine, na uwanja wa elimu umetupita, umekuwa sio wetu, ni wazi wetu. Yawma kanat famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, yawma an kanat ibada kanat almujtamaat alislamiyya aghna almujtamaat fil ardi. Waislamu waliotangulia, Mungu anasema mnapomaliza swala tambaeni katika dunia na mtafute riziki, mtafute riziki zenu huko duniani. Waislamu waliotangulia walielewa kwamba kutafuta riziki ni ibada. Kwa hiyo haukukutana katika jamii ya Kiislamu watu wapuuziuzi wanaombaomba. Kupitia wakati wanazunguka na sadaka kwenye Baitul Mali wampe nani wanakosa, sababu Waislamu wote wanajitosha, wanajiweza. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu walielewa kwamba kusambaa katika ardhi na kutafuta chakula ni ibada, na wakafanya hivyo. Na ukitafuta utapata. Kosa kutafuta, nani atakuletea? Labda atakuletea kwa masharti kwamba fanya hivi ili upate hivi. Kama kanat kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, yawma an kanat ibada kana man tawalla amra al-muslimin yastashiru annahu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Lam yakun al-faqru fi al-mujtama' al-islami qadiyya, أن العلاج الرباني لمشكلة الفقر كان يطبق في المجتمع الإسلامي عبادة لله. Waislamu walielewa hadithi ya Mtume kwamba nyote ni walinzi, kila mtu ataulizwa ambacho alichokichunga. Kwa hiyo kiongozi ambao waliongoza Waislamu zama hizo za Mtume na baada yake walielewa aya hiyo kwamba ni ibada, wataulizwa kile ambacho walichokichunga. Kwa hiyo katika jamii za Kiislamu hapakuwa tatizo ambalo linaeleweka kwamba umaskini. Umaskini katika jamii la Kiislamu haikuwa tatizo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari alikuwa amekwishawaeleza, amekwishawaonesha na kuwapatia dawa ya tatizo hilo. Alionyesha ni vipi tutaupiga vita umaskini na ni vipi waliokuwa nacho watu wasiokuwa nacho. Uislamu ulikuwa umemaliza jambo hilo, na viongozi ambao walisimamia Uislamu waliweza kulitekeleza jambo hilo kwa sababu walielewa kwamba wanatekeleza ibada. Yawma an kanat ashiruhunna bil ma'ruf ibada lam takun lilmar'a qadiyya anna kull al-huquq allati amara Allah biha amara Allah laha kanat tuadda ta'atan lillahi subhanahu wa ta'ala wa ibadatan lahu. Mungu aliteremsha katika Qur'ani, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wake zenu kwa wema. Watu wa zamani walielewa kwamba kuishi na mwanamke kwa wema ni ibada, unapewa ujira kwa ajili ya hilo. Kwa hapakuwa matatizo, hapakuwa matatizo kwamba unasikia huyu amekwenda huku na huyu amekwenda huku, kwa sababu walielewa kile ambacho wanachokifanya wanapoishi na wake zao kwa wema ilikuwa ni ibada. Walitekeleza yote ambayo walitakiwa na Mungu kuwatekelezea wake zao, na pia wake zao walielewa ni yapi ambayo wanatakiwa kuwatekelezea waume zao, kwa sababu walielewa wamo katika ibada. Lam yasluha akhiru hadhihi al-umma.
Sahihi lilibada, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mambo yetu hayaturudia kama tunavyosema, hayatosimama vizuri, hayatotengamaa vizuri. Kwa turudie katika yale ambao walielewa wale ambao walikuwa kabla yetu, walielewa jinsi walivyoelewa wakafanikisha, na sisi tuelewe hivyo tutafanikisha, na kinyume chake tutabakia hivyo hivyo kama tulivyo au zaidi ya hivyo. Lazima tuelewe maneno yake Mwenyezi Mungu, anasema inna salati, hakika swala zangu misikitini, wa nusuki, na kuchinja kwangu masokoni na kwingineko, wa mahyaya, na mambo yangu yote katika uhai, wa mamati lillahi rabbil alamin, yote ni ibada, yote navifanya hivyo kama ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala wa sallu ala al-hadi al-bashir akrama rasulin wa khayr nabiy laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين لهم بإحسانك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين.